Refresh.
On the other side tupo na mrembo, mdada, mfanyabiashara, ana trend sana na shepu yake, namzungumzia Posh Queen, na amestep in kwenye Refresh leo. Moja ya kitu ambacho tumepiga naye story ni kuhusiana na biashara yake ambayo tunaona sasa hivi ni kubwa, ukizingatia you straight from chuo, lakini sasa hivi tunaona maisha yako yako vizuri, gari kali, biashara nzuri, unapoishi pia pazuri and stuff like that. Ni kuna biashara nyingine ambayo unafanya inakuletea pesa hizo au pesa inatoka wapi?
Kwa mfano, yes, my parents, my boyfriend sometimes. Alafu mimi before sijafungua hii biashara nilikuwa nauza waist trainers. So mostly kwa biashara hii waist trainers ndo nimepata huo mtaji from there. Yes.
Alafu hivi nini siri ya mafanikio ya shepu yako? Kwa sababu TBT zako nyuma back then ulikuwa unaonekana ni skinny fulani, ulikuwa hauna shepu ambayo uko nayo sasa hivi. Ni nini siri ya mafanikio? What happened?
Hakuna siri ya mafanikio ya shape yangu, mimi ndo nilivyo.
Kwa mtu akikufuata like nataka kuwa kama wewe, haiwezekani.
Mimi nawapa tu shauri kwa sababu watu wanapata, si nikuelezaje. Watu wanatamani kuwa na hivi, but sitamshauri mtu aende akafanye surgery, aende akafanye sijui mchina as they say, kwa sababu kaniona mimi niko mimi ndo nilivyo, atakuja afanye alafu baadaye apate madhara and then hivyo, yes.
Hivi wanawake hawakutengi labda kutokana na shepu yako ilivyo? Kwa sababu wengi, trust me dadangu, wanaitamani kupata hiyo shepu, you know? Wanakuwa hawakutengi labda kwa sababu unaonekana pia ni binti fulani hivi ambaye you have your own life, a classic one.
Wanawake bwana tunaoneanaga wivu, which is known. Lakini hapana, mi sina marafiki in short. Mi sina marafiki kabisa. You never find me hanging out with anyone unless she's my sister. So my sisters are my friends, lakini apart from that sina marafiki, yes.
Sasa ishu nyingine ambayo nataka uiweke sawa ni kuhusiana na zile picha ambazo zilikuwa zina trend mitandaoni hapa juzi kati, na hizi picha zinakuonesha wewe ukiwa umepiga picha na kijana au mkaka ambaye inasemekana huenda anaweza akawa ndo King Bae wa Zari the Boss Lady, you know? So we wanna know wewe umekutanaje na huyu kaka na ni kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo katikati, mna mahusiano gani na huyu kaka anayesemekana ni King Bae wa Zari?
Okay, how to explain this? Unajua nauza sana ili swali linakuwa, yani uhusiano wangu na huyo mtu, we are not even friends, siwezi kusema ni marafiki, pia hatuna uhusiano wowote, sio wa kimapenzi wala sio wa kirafiki kihivyo, kwa sababu alini approach kwamba nataka tufanye project and then nikamwambia fine, because mi sikuweza kwenda Uganda, so he had to come here. Kwa hiyo tukaonana, that was just once. Basi ndo hivyo, kulikuwa na project tutakafanya.
Lakini ndo mkaishia kupigia picha hizi za kukumbatiana jamani.
Nimeona hiyo picha ina shida gani kwani? Haina shida yoyote. Mimi sina uhusiano wote na huyo kaka, ni marafiki. Hata siwezi kusema ni marafiki kihivyo, ni yani he was gonna be a business partner kama ingetokea, lakini then it didn't happen, so hakuna kitu chochote.
Au muogopi Zari wewe Poshi? Maanake Zari naye ameiona ana wasiwasi huko South Africa.
She should rest kwa sababu hakuna kinachoendelea. Mimi no, I have a boyfriend ambaye nampenda and I respect him very very much.
Refresh.